Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart
If only ningekuwa nje, believe me, wangekuwa wamepatikana. I swear, wangekuwa wamepatikana. Mimi naweza watrace mpaka mahali wako. Shida nimenyimwa, I cannot access information. I cannot move freely. Hata nikuwe na intel ako kwa ground, he cannot tell me nothing. I have to move mi mwenyewe. Nenda nikiingia shimo baada ya shimo, nikiwauliza what they know. And I know and I'm very sure, mimi nikiwa nje naweza wapata kwa urahisi. I know that. It may take time, but it will not take forever.
True.
Hata wawafiche wapi. Yes, they can hide them, but they can never run away forever. Lazima tutawapata. Senior, I say the only way naweza justify for whatever I did, it is by delivering justice. Walishikwa juu yangu, nitahakikisha wameachiliwa mpaka roho yangu iwe safi, mpaka nihakikishe sina lawama pande yangu. But how can I do that nikiwa ndani? Saa zingine hata mtu anasikia tu kukata tamaa. But I empower myself because I know this God. I wish tu ningevuka hii mwaka nikiwa mclean, but bado unavuka tu na mizigo za last year, lawama. Mpaka saa zingine nashangaa hii mambo itawaisha kweli, itaisha kweli?
Well, so painful.
Maadui wanatokea kila kona. And trust me, senior, I know maadui lazima watakuja directly and indirectly, na sio ajabu upate hata channel yako inavamiwa, senior. Watajaribu kukuweka chini, wataleta porojo na propagandas, 'cause whatever you're dealing with, it is powerful, and nothing powerful comes without an opposition. Saa zingine najua mnasikianga kuniacha mnitupe, 'cause my story is so heavy. Unafuatilia stori zangu unaingia kwa shida, unafuatilia hivi unaingia kwa shida. I know Freddy mwenyewe ameniambia vile mambo yangu ni ngumu, amejaribu kuniambia vile mambo yangu ni ngumu, lakini I don't know. Saa zingine anashangaa atanisaidia aje, anashangaa atanisaidia aje.
DCI.
Yeah, 'cause actually, to be honest, at some point anakujanga ananiongelesha. Pengine saa zingine anashangaa ni kudanganya anadanganya ama ni nini, 'cause honestly najua ako na roho safi na amejaribu sana kunisaidia. At some point anakujanga anajaribu kunipatia some therapy session, ananiambia niache kugive up, niache kufanya nini, inabidi najitia tu moyo. And when I go into a prayer, something tells me that I should keep on fighting. I should do what my instincts zinanionyesha. I should trust myself. Yaani kama nahisi kunaweza patikana jawabu, nafaa tu ni press on.
God hears. And God is powerful. And the only thing I can manage to say today, nataka tu nisifu Mungu. Nataka tu nimtukuze. Because he's the only hope. And today nimekujia miracle from here, senior. I came for a miracle.
Thank you.
Because there is nothing inspiring kama the Bible. You know, no son shall ever ask his father for a bread na apewe mawe. This day, I pray for my freedom. And as always, I believe that the Lord is faithful and just to deliver justice. Always, na nitaishi kusema Mungu ni mwaminifu. God is powerful.
True. Bravo.
Yeah.
Unajua sometimes nikiongea na wewe nasikiaga niko emotional sana kwa sababu ya mambo ambayo pia huwa najiuliza kwa nini inakuanga hivyo. Mtu ambaye anamjua Mungu huanga anateseka. Sijaweza kuelewa ni kwa nini, lakini wakati nasoma kitabu cha Mungu naonanga inasemanga ya kwamba wakati tumeomba Mungu anaweza akasema yes, anaweza akasema wait, na anaweza akasema no. So wakati nimeweza kuelewa hiyo, napata nguvu ya kila siku, najua maybe kwa hii kitu nimeomba Mungu kwa leo, maybe amesema wait, na maybe siku yangu ikifika ya kufanikiwa, nami nitafanikiwa na nitaweza kuendelea kimaisha na nitaendelea kufanya mambo mengi sana. So my brother Bravo, I want to encourage you, nikwambia kwamba Mungu anakupenda zaidi, Mungu hakuchukii, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakusaidia mpaka utashangaa, kwa sababu ya yale mambo utapatana nayo, mambo ya neema na mambo ya ukweli na mambo ya kukufanya uendelee na maisha yako ikuwe sawa. Mi ningetaka tu nikuambie tena, kwa sababu I think the only war I have ni hawa mafans ambao najua walianza kunishika mkono nikiwa katoto kadogo, nikiwa kijana kadogo, na mpaka siku ya leo bado wamenishika mkono. Na kama walinishika mkono na wameshika wengi nikiona mkono, nataka nikuambie pia wewe watakushika mkono. Talk to them. Talk to them. Waangalie pale kwa kamera, waongeleshe, sababu nimesikia umesema hapa umekuja ndio tuweze kuona miracles. Mimi nasema miracles itapatikana katika jina la Yesu Kristo, lakini nayo hiyo miracle ndio tuipate, lazima tutahitaji kuomba. Nimesikia uko ready tuombe, ni kweli?
Yeah.
So kabla tufike hapo, ningetaka nikupe nafasi. Naona Ofisa Ben ameruhusu tuongee. Ongelesha watu na usikuwe na wasiwasi, kwa sababu najua these people nimeona wameshika wengi mikono na watakusaidia pia. Kilio chako kitakuja kukua kicheko chako.
Hello there. Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Natumaini nyote mko salama. This day It is a day of miracle. This day, I believe God must do it. And God must answer.
True.
And I want to thank God and thank you. Thank you all for always supporting us. But before everything, kwanza ningependa tushukuru hao watu wamewezesha hii siku ya leo kuwepo. First being God. Secondly being Officer Ben. By the way, I appreciate so much for him giving me this chance. Me stepping out like this, it is a privilege. Naomba munielewe. It is a privilege. It is not my right, by the way, senior.
True.
To be outside here. And through the goodwill ya mashabiki wetu, these fans, when you are always willing to do good, I'm very grateful. Please, naomba tu tuendelee kutenda wema. You guys are my pillar. Bila nyinyi siwezi. And I believe God will provide a way. Mi sijui nifanye nini. What should I do? Assuming wewe ungekuwa kwa kiatu yangu ungefanya nini? Manake nasikia tu kimbilio langu tu ni kwa Mungu. Only God. Only God. Nashindwa hata niwaambie nini. Just stick with us. Na pia mtuombe. Najua we are facing a lot and the devil will fight us with both sides. The devil atajaribu kufunga hii channel. The devil atajaribu kufunga njia yote yenye italeta msaada. But trust me, mbingu hufurahia ikiona nyoyo moja imeokoka. Mbingu hufurahia wakati mtu anatenda wema. But the devil is never happy. And the devil is a liar. So this day I want to urge you people, do not allow the siren and the whispers of the devil enter your ears. Usikubali shetani akudanganye. Stick with what is good and what is right. Trust your instincts and always believe that God is the provider and you will never do good and akose kukusaidia. You're my hope. And I pray that God must provide a way. Always remember me in your prayers. May God help me. And may also God help you as you pray for me. May those blessings that you're praying for me, God will zipitie kwako kwanza. Because I believe ndio mtu apeane inabidi akuwe amebarikiwa. Senior, assuming nimekubariki na smartphone na ulikuwa na button mbili, what should you do for you to receive the smartphone?
Yes.
Mikono ni mbili. You have a button here and another button here. And now God is giving you a smartphone. What should you do for you to have this smartphone?
I will just put one side down.
No, you have to give it to somebody. Yeah, putting it down means giving it out.
Yes.
Unapeana hiyo kidogo, unapokea mingi.
It will depend with the heart.
It will depend with the heart.
That you will put down.
You see, you must be willing.
Iga mĩrigo thĩ nĩguo wamũkĩre ĩngĩ mĩerũ. Anyway.
You must be willing to give for God to bless you.
Yes. You have to be willingly to, that's true.
To give
To give so that you can receive.
for you to receive.
Yeah.
May God bless you.
Amen.
Sababu naweza nikasema ya kwamba Mungu amesaidia. Ni kweli?
Yeah.
Yes. So unaambia watu wakusaidie.
Yeah.
Director, unaweza nipea hiyo maji? Takufa kiu bwana.
Acha nikupatilishie. Chani yake ibago vizuri.
Yes, niambie unataka nikusaidiaje? Don't fear anything. Don't fear anything. Unataka nikusaidiaje?
Senior. Mficha uchi hazai. Mimi niko na shida. Na mimi naomba tu. Because hakuna venye unaweza fanya upate hii pesa. 450.
Mkubwa ndo hii.
Okay. Think hata ofisa ako kiu sana. Unaweza ifungue kwanza ukunywe. Aha.
Iko sawa, iko sawa. Lete ni moja tu.
Tulikuwa tumebeba moja.
Senior, huwezi manage kupata hii 450. Huwezi nikopea mahali. Mimi nimejaribu, nimeshindwa. Huwezi kopa mahali. Najua nikitoka nje tutasaidiana and we will have a lot. Please. Nikopea tu mahali.
Man, hiyo maji iende chain.
Asante.
Hiyo maji iende chain manze.
Ama you can have first.
First of all, drink. Ni mic inaondoa juu ya nini? Ya maji. Si Mungu atume njia bwana. My brother here ameteseka ya kutosha. Watu wanasemaje kwa comment? Wanasema tuingie live.
Naona kwa comment.
Wakisema tuingie live tutaingia. We support this man because ameteseka sana.
Hiyo maji si kama.
Senior.
Sijali, tutajaribu. 450 si mingi. Kama tulitafuta ya dhabihu na ikapatikana. Hiyo ni kidogo sana. Hiyo ni kidogo, hiyo ni one touch. Tunaingia na hiyo story inaisha hiyo siku. Ama ni aje?
Amen. Hiyo ndio maombi yangu.
Yeah, so I think guys, a brother here Bravo ni mtu ambaye tunaweza tukasema ya kwamba ni kama Mungu ameamua kumfungulia njia.
Ndio ombi langu.
Ni vile lazima sisi tung'ang'ane tumuokoe, kwa sababu tuliamua kumchange na akuwe mtu wa maana kesho, kwa sababu niliwaambia natamani sana hata nikuje kuhudhuria harusi yake, si ndio? Kama ile niliona ya Pluto, nilikuwa nimehudhuria hiyo harusi. Hata yeye nataka pia nione nimehudhuria harusi yake. Nadhani nitafurahia aje bana nikiona ndugu yangu hapa akiwa na msichana ambaye atatoka hapa kwa hii channel ya Senior, na amekuwa mtu wake na wameishi na amani kwa maisha yao yote, si ndio? Najua ita happen hivyo. Letu ni kuomba Mungu na kumuomba Mungu tu aweze kutusaidia na kuweza kutuonyesha mwangaza ama njia ya kutupeleka pale, si ndio?
Yeah. So Officer Ben, ni hiyo tu ama kulikuwa na kitu kingine? Yeah. Thank you, thank you. We are still going well.
So I think nimewapatia muda mzuri. I've given you enough time.
Can't complain.
Upate kuongea. Isikuwe like the other day uli complain.
Yes.
So it's good. Now, acha nikae hapa kidogo, nimesema nimechoka. Unajua
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No scripts, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart